Karibu tena United Redverse, na leo tunataka tuzungumzie mechi kwa ufupi ile ya jana dhidi ya Arsenal ambapo tulipoteza kwa bao 1-0 katika mchezo wa kwanza wa Premier League kwa msimu huu. Kwanza kabisa naomba nikwambie kwamba hakuna misimu mingi ambapo mashabiki wa Man United wametoka na matumaini uwanjani licha ya kupoteza mechi, hasa katika mechi ya ufunguzi wa msimu. Safari hii ya jana ilikuwa ni tofauti kabisa. Ingawa tumepoteza, lakini asilimia kubwa ya mashabiki wametoka na mwanga mzuri na matumaini mapya kwa kikosi na ule mchezo ambao waliona jana. Hii haikuwa mechi ya kawaida ya ufunguzi kwa sababu Arsenal walishinda 1-0, lakini kwa tabu sana, kwa mchezo uliokuwa wa chini ya ubora wao ambao tumezoea. Wakati huo United ikionekana kuwa timu bora zaidi uwanjani. United walimiliki mechi kwa asilimia kubwa sana. Walikuwa na possession ya asilimia 61. Walipiga mashuti 22, wakati Arsenal wakipiga mashuti 9 tu katika goli la United. Mabeki wao Magalhaes pamoja na William Saliba walifanya kazi kubwa sana ya kuokoa michomo, lakini pia David Raya nafikiri alifanya saves mbili ambazo zingeweza kubadilisha matokeo kabisa ya mchezo huo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba kama Manchester jana wangeshinda mechi hii, basi huenda sasa hivi dunia nzima ingekuwa ikizungumzia mwanzo mpya wa mapinduzi ya Ruben Amorim, mfumo mpya wa kimbinu, kasi ya kushambulia na mwanzo wa safari ya kuturudisha kule katika nchi ya ahadi. Lakini ukweli ni kwamba hatuwezi kuruhusu matokeo ya goli 1-0, goli la kona, ya haribu simulizi nzuri ambayo jana tumeweza kuona na kila ambacho Ruben Amorim anajaribu kutengeneza katika kikosi kipya cha Manchester United, hususan kuanzia katika msimu huu. Tuangalie kidogo mtindo ambao jana klabu ilikuwa inautumia katika aina ya kucheza. Of course waliingia kujihami zaidi, lakini kama uliangalia vizuri utagundua kwamba jana Bruno Fernandes, Mason Mount na Casemiro walikuwa wanajaribu mara nyingi kupiga mpira mirefu kwenda kwa Patrick Dorgu ama Bryan Mbeumo, na hivi kujaribu kutanua uwanja na kujaribu kutafuta kwa release wakiwa wenyewe kwenye spaces na kujaribu kufanya mashambulizi mengi kutokea pembeni. Wakati huo pia Mbeumo na Cunha walikuwa pia wakifanya dribbles nyingi sana kupitia katikati mwa uwanja na pembeni ili kujaribu ku break line ya Arsenal. Hii ilinifanya nikumbuke jinsi ambavyo Ruben Amorim alikuwa anacheza akiwa katika klabu yake ya Sporting, ambapo alikuwa anakaa na mpira muda mrefu sana, lakini pia akifanya mashambulizi kwa kasi ya ajabu akitumia washambuliaji watatu wa mbele. Kwa jana tumeona Mount, Cunha na Mbeumo wakifanya kazi hiyo vizuri sana. Kwa kweli Mbeumo na Cunha watakuwa ni watu muhimu sana kwa sababu jana wao peke yao wamepiga mashuti 9 huku Cunha akiwa amekamilisha dribbles mara 4, na hiyo ni idadi kubwa kuliko mchezaji mwingine yote uwanjani jana. Baada ya mechi, Ruben Amorim alisema kwamba wachezaji kama Cunha na Mbeumo ni watu ambao muda wowote wanaweza kuwasimamisha mashabiki uwanjani. Lakini zaidi ni kwamba mechi ya jana haikuwa mechi ambayo ilitufanya tuboreke. Tulifurahia kuitazama Manchester ikiwa kwenye ubora wake. Na hilo lilionekana wazi vizuri kwa sababu ukiangalia jana Manchester wamepiga mashuti 22 golini katika goli la Arsenal, na hiyo ni idadi ya pili kubwa zaidi ambayo Arsenal amewahi kukubali kuruhusu katika mechi ya Premier League toka mwaka 2022-23. Pia hiyo ndio mara ya kwanza kwa Manchester United kumpigia mashuti mengi zaidi Arsenal katika mechi ya Premier League toka mara ya mwisho alipofanya hivyo mwaka 2011 ambapo tulishinda kwa bao 8-2. Kwa mashabiki wa United hii ni dalili njema. Kumbuka pia kwamba Benjamin Sesko jana hakuwa kikosini, aliingia baadaye, lakini pia hajazoea. Na kama nakumbuka pia kuna mara nyingi jana ambapo Manchester United walikuwa wanafika kwenye eneo la mwisho kupitia pembeni, alafu kwenye box kulikuwa hakuna mtu, na hivyo ndo naogundua kwamba ikiwa Sesko atakuwepo ameunganishwa vizuri kama namba 9 wa uhakika, nafasi hizi zinaweza zote kugeuka na kuwa magoli na hivyo kuzalisha ushindi katika mechi nyingi. Hata hivyo bado kuna changamoto kusema ukweli, kwa sababu kama uliangalia jana mipira mingi ambayo Manchester ilipoteza katikati ya uwanja na kila mara ambapo Arsenal walijaribu kufanya mashambulizi kwa kutumia counter walionekana kuwa hatari sana, na pasi za Arsenal pia zilikuwa sahihi zaidi, Lakini pia nafikiri ikiwa wangetumia nafasi ambazo walipata vizuri, nafikiri wangeweza kutuadhibu hata katika hizo nafasi chache ambazo walitengeneza. Na ndio maana hata Arteta baada ya mechi alisema kwamba kulikuwa na nafasi nyingi ambazo tulizipata ambazo tulipaswa kuzitumia vizuri na kuadhibu kabisa Manchester. Na hilo ndicho ambacho unaona bado udhaifu kwenye midfield upo, na hilo inaweza kutupa wakati mgumu wakati ujao. Lakini tumeshuhudia mwanzo mzuri wa Manchester, na ingawa tumepoteza, lakini bado mfumo mpya, kasi mpya, falsafa mpya ya Amorim inaonekana, na mimi naamini kabisa huu unaweza ukawa mwanzo mpya wa kila ambacho Ruben Amorim anakitengeneza na kutengeneza timu nzuri kwa ajili ya kuanzia sasa na kuendelea. Lakini pia wewe, kwa sababu uliangalia mchezo, napenda uniambie kila ambacho umekiona kwenye mchezo na kama timu yetu inajaribu kuboreka kwa siku moja ama nyingine, na pia udhaifu ambao uliuona. Kwenye comments hapo chini ningependa uniandikie maoni yako. Karibu tena, hapa ni United Redverse.